Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau ku like, ni muhimu sana. Pia subscribe kwa video nyingine nyingi za kila wiki. Basi leo tutajifunza kutengeneza kupika keki kwa jiko la mkaa, keki za biashara. Kama nilivyosema awali, kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Pia like yako ni muhimu sana. Pia comment yako inafanya tufanye madarasa mengine. Kwa hiyo hapa leo tuna keki za biashara kwenye jiko la mkaa sehemu ya kwanza. Tutaenda sehemu ya kwanza, sehemu ya pili kama tulivyofanya kwenye Ijue Oveni Yako. Basi hapa tuna sufuria zetu tayari tumeshatengeneza. Tumekoroga uji wetu kama kawaida. Kama hujawahi kuona video angalia keki ya kilo 2. Basi hapa nawasha jiko letu la mkaa. Hili jiko ni kubwa, linaweza kutenga sufuria la kilo 10 mpaka 15. Tunahitaji mkaa kiasi tu, sio sana. Basi hapo tunawasha jiko letu. Ilitakiwa kwanza uwashe kabla hujakoroga, lakini hapa inatokea kwamba sasa tunaangalia keki ina uwezo kukaa nje muda gani, kwa sababu ile mtu anakuambia naweka uji mwingi, sasa nitafanyaje ili kupika, kwa usiwe na hofu. Huo uji wa keki hapo juu umekaa dakika 45. Mimi ndo nawasha jiko sasa. Tunafanya wote testing. Juu ya mfuniko hapa tunaweka mchanga. Mchanga unasaidia kusambaza moto kwa usawa, kwa hivyo inakuwa unatengeneza kama oven hivi. Kwa unawekea moto kwa juu. Kama nilivyosema, darasa hili tutaenda nalo la kwanza, la pili mpaka la tatu. Kama itabidi tutaweza kuendelea zaidi kutokana na maswali yenu, changamoto zinazowapata kwenye upishi huu wa mkaa. Kwa kama hapa nilivyosema awali, keki yetu imekaa nje kwa dakika karibia 45. Kwa hiyo utapata kitu hapo kwamba hakuna kuhofia kwamba keki haikai nje ikiwa na baking powder, hapana. Basi hapa naweka mchanga wetu ndani ya sufuria kama tulivyofanya juu. Sasa moto wa chini hakikisha una ubalance vizuri tu. Ukiwa mkali sana basi tutapata matokeo ya kuungua kwa sababu mchanga unachemka. Umeona? Na vyombo pia vinatofautiana. Chombo hiki hapa cheusi na hiyo vya special, hivi vyote vya special. Hiki hapa ni cha kuchonga. Kwa hiyo vinatofautiana uzito pia, hata vya special pia kuna vyepesi zaidi, kuna vizito. Kwa hivyo utakuwa unavifahamu vyombo vyako pia na vinahitaji moto kiasi gani. Basi hapa tunaendelea kusikilizia. Tunaacha kama dakika 45, usiwahi kutoa wala usifunue ndani ya dakika 45. Unaona uji huu umekaa nje, umeshakuwa kama unafanya koti kidogo kwa nje, lakini hakuna shida. Ziko kama 7 zinatakiwa zingine na zingine zikabekiwe. Kwa hiyo hivyo utazidisha mwenyewe masaa, utaona kwamba kutakuwa hakuna shida yoyote.
Harufu ya kuungua.
Sasa uwe makini tu, oveni yetu hii inahitaji pua zaidi. Kwa hiyo utakuwa unasikilizia kwamba harufu vipi, inatoka ya kuiva au ya kuungua. Basi kuna chombo ambacho kimewahi kuunguza, kuna vingine vimeshaiva vizuri. Kwa hiyo hapo keki yetu ishakuwa tayari, tunatoa. Tukishatoa tutaendelea kufanya na zingine na zingine zote mpaka ziishe. Kama ulivyoona sufuria letu linabeba 4 4, na kule tumebakiwa kama 7, kwa hiyo tutaingiza 4 tena, tutamalizia 3. Kitu kama hicho kama sijakosea. Basi hapa tunazitoa hizi, tunaenda kuweka sehemu ya kupooza. Tunaendelea na nyingine. Umeona? Kama nilivyosema vyombo vinatofautiana, hiki unaona basi bado moto wetu ni mkali, kwa hiyo tunaweza tukaendelea kupikia hivi hivi. Kikubwa ni kucheke moto wako una ukali kiasi gani. Yaani unatakiwa, yani wewe ndio uwe, sijui niseme ndio thermometer, kwa sababu ile jiko halina thermometer ndugu zangu. Kwa hiyo wewe ndio thermometer yake. Kwa hiyo baking yetu ya kwanza imetoka hivi kama ulivyoona. Hichi chombo kidogo kimefanya kazi mno, kina miaka mingi, kwa hiyo kimechoka pia. Kwa hiyo kinafikia hatua moto kidogo kimeshaanza kuunguza. Keki yetu imetoka soft sana. Usiseme mimi sina oveni, siwezi kupika. Acha visingizio. Acha visingizio. Basi pembeni hapa hakikisha unakuwa na moto wako wa akiba, kwa sababu kama nilivyosema wewe ndio thermometer yako. Wewe binafsi ndio wewe unaitakiwa kupima joto la jiko lako. Mimi huwa na tabia kuweka mkono kwenye maji alafu naligusa sufuria kusikia ule moto wake inafanya chwa au imepoa. Umeona? Kwa unaweza kutumia njia hiyo pia, lakini hakikisha moto wako unao pembeni. Unaweza kuutengea maji nini, lakini moto uwepo kama unafanya keki nyingi kama hivi. Lakini kama keki ni chache, basi hutaki kuwa na pressure sana, unaweza ukaenda nayo tu. Basi hapa tunaongeza moto kwa juu. Moto kwa juu ulikuwa umefifia sana. Unaongeza moto wako wa juu pia unakuwa unachekia. Dakika 45 zikipita, basi ruksa kuchungulia pishi lako. Basi hapa tunachungulia nini kinaendelea ndani humo. Tumeona kwamba moto chini umeenda vizuri, umeona keki zishakuwa za brown chini. Sasa hapa tunataka tucheze na moto wa juu, tuitafute ile brown. Unajua keki inaivishwa na moto wa chini. Moto wa chini utakapoukosea, basi keki yako itakuwa sio nzuri. Moto wa juu ukiukosea, basi keki yako itakuwa ngumu. Kwa lazima ujue tofauti hiyo. Moto wa chini unatakiwa balance ili keki yako ipande vizuri kama hivi unavyoziona zimekuwa flat nzuri, na moto wa juu sasa umeshatuletea brownie ile ambayo tunaitaka. Kwa hiyo una test namna hiyo, hata kwa macho tu unaona kwamba keki zako zimeiva vizuri. Unazitoa na unazipeleka ndani pia. Basi huku tunaona jiko letu limepoa sana, kwa hivyo unaongezea tena ule mkaa wetu ambao tulikuwa tumeweka pembeni kwa sababu ya kuja kuongezea kwenye jiko letu. Basi tayari tunarudisha tena jikoni, tunaendelea na zilizobakia keki. Kwa hivyo tunamalizia. Umeona imeshakuweka kama koti, yani imekaa almost masaa 2.5 hivi nje. Kwa hivyo jamani, usipate hofu kwamba keki yangu nimeacha nje kweli itakuwa nzuri. Umeziona hizi zimekaa nje karibia lisali 1.5, lakini sasa zimetoka ziko vizuri, na zile zingine kule zinaendelea kuiva kama unavyoziona. Kwa kweli ni nzuri sana, mashallah. Basi tunazitoa, tunaweka kwenye cooling rack, ziwe zinapoa kwenye wavu wako. Ni vizuri kuweka kwenye wavu ili zisipate unyevu. Basi kama unavyoziona. Kwa hiyo jamani, tusipate visingizio. Like ziwe kwa wingi tu kwa kweli. Yaani kazi ya kupika kwa mkaa afu umezoea oven kwa sababu ya darasa tu, ninastahili like kama zote kwa kweli. Yaani usipofanya hivyo utakuwa hujanitendea haki kabisa, na hujatendea haki walimu wako wote kutoka Mziwanda. Please, kama unavyoona keki zetu ziko nzuri na jiko limetoa ni la mkaa jamani, wote tumeona hapa. Sasa hapa kwa ndani hizi bado ni za moto na sijataka kukata, zinauzwa plain. Sasa hii ambayo inaenda kupambwa ndio zile za kwanza ambazo ziliweka kuungua kidogo. Kwa hivyo keki zetu ndani zimetoka vizuri kama unavyoiona, inabonyea vizuri. Unaweza ukaikandamiza kama hivi. Ngoja tuone, tunaibonyeza namna hii. Basi tutafanya madarasa mengine mengi, na kuomba tu hapo chini uweke comment yako kwamba unapata ugumu wapi kwenye kupika na mkaa, ili tuende ngazi kwa ngazi, ili wote tufanikishe kama walivyofanikisha watu wa oven kwenye Ijue Oven Yako. Sasa tutaenda kwa mkaa mpaka wote tufanikishe. Basi asanteni na karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Niwatakie siku njema.